Kamati ya pamoja kuhusu sheria bungeni imeweka bayana kuwa ni kaunti 11 pekee zilizopitisha ripoti halali ya BBI na kuwa kaunti 33 zilijadili na kupitisha ripoti iliyokuwa na makosa katika kipengee cha 89. Licha ya kosa hilo, kamati hiyo inasema kuwa ripoti yake ipo tayari na kuwa itawasilishwa wiki ijayo bungeni ili kuanza kujadiliwa.
Baada ya kuketi kwa majuma kadhaa pasi kupata mwafaka kuhusiana na ripoti ya BBI, hatimaye kamati ya pamoja kuhusu sheria inasema kuwa ripoti yake ipo tayari kuwasilishwa bungeni. Wakizungumza na wanahabari, kamati hiyo ilikiri kuwa ni kaunti 11 pekee zilizopitisha mswada sahihi wa BBI. Mwenyekiti mwenza Seneta Okong'o Omogeni akisema kuwa kaunti 33 zilipitisha mswada uliokuwa na makosa katika kifungu cha 89 kipengee cha 7.
Stated is that we had a bill where there was misprinting of Article 89(7). What appeared in that bill was 87 sub-article 7. And we have taken note of that typing error, and that affected 32 county assemblies. That is captured in our report. We may be wrong, but that is the fact.
Kamati hiyo ikisema kuwa makosa hayo ni ya kimsingi na kuwa waliainisha na wapo tayari kuwasilisha kwa bunge wakati wote kuanzia wiki ijayo.
I am clarifying this. For example, I know the foundation of this is the section 87, subsection 7, right? No, 87, sub-article 7, which in the books of law does not exist. Instead of 89, sub 4, sub-article 4. So that is a typical 7, yes.
Usemi wa kamati huu ukijiri siku moja tu baada ya tume ya IEBC kupitia mwenyekiti wake Wafula Chebukati kujiondolea lawama kuhusu kugawa kwa kaunti mbalimbali mswada huo wa BBI uliokuwa na makosa. Maswali yakiibuka, ni nani wa kulaumiwa?
First is that we are taking the document to the two speakers. So we expect that very soon this document will be made open to the public once it is now seized off by the House in the procedural manner. From
the deliberations of the two committees, I think we have had a very amicable but challenging task. But at the long last, we have come to the end of the exercise, and the reports are going to be submitted to the two speakers. And I think the reports speak for themselves.
Maswala tata kwa kamati hiyo na ambayo yalizua tofauti ni pamoja na swala la ugavi wa maeneo bunge 70 ambaye seneta wa Murang'a Irungu Kang'ata na ambaye alitofautiana nao alisema kuwa kufikia wakati wa kukamilisha ripoti hiyo hayakuwa yamekamilishwa.
The criteria that was used to say County X is going to get this number of constituencies and County X is going to get this number of constituencies. The criteria is not clear from the proposed amendment to the Constitution. I want to understand on what basis, for instance, Mombasa County, which has about 580,000 registered voters, got 3 new constituencies, whereas Murang'a County, which has about 590,000 registered voters, only got 1 constituency.
Bunge linatarajiwa kuanza kujadili mswada wa marekebisho ya katiba wa mwaka 2020 baada ya kuwasilishwa kwa ripoti hiyo mbele ya bunge. Bunge likiendelea kung'amua kitendawili cha iwapo litaandaa mkao maalum wiki ijayo, maswali yanaendelea kuibuka kuhusiana na uhalali wa zoezi zima la mchakato wa BBI. Elizabeth Mutuku, TV47 Nairobi.